Timu kufika level inaanza kujicompare yenyewe na yenyewe ni changamoto sana, kwa sababu haya yote unayoona yanatokea ni Yanga inafananishwa na yenyewe. Unajua miaka ya nyuma, kipindi hicho wote tunajitafuta, alikuwa ukitaka kumwangalia Yanga amefanya nini, amefanikiwa vipi, reference ni Simba.
Namlinganisha na Simba.
Lakini sasa hivi Simba ameshindwa kabisa kuwa mtu wetu wa kulinganishwa naye. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachoonekana ni Yanga anaangaliwa na Yanga. Bwana huyu ni Pedro Gonçalves haya, na Miloud ilikuwaje?
Yanga msimu huu na Yanga msimu uliopita.
Miloud nani yule anaitwa nani? Ramovic alikuwaje? Ramovic Gamondi ilikuwaje? Maana yake nini? Kuna standard ambayo tuliseti, kuna namna ambayo viongozi walipambana, uwekezaji ulifanyika mpaka kufikia hapa tulipofika, kwamba sasa timu inaanza kulinganishwa yenyewe kwa yenyewe, of which ni kitu kizuri kwetu, na lakini sisi kama mashabiki tunajivunia na ndio maana unaona kuna mambo mengi, kuna sintofahamu nyingi zinatokea. Hiyo yote ni kwa sababu ya hatua ambayo tumeipiga.